Wapendwa sana masista wetu, Sister Sara, Sister Ruth, Sister Hermina, Sister Dionisia na Sister Teddy. Ni siku chache zimebaki, ni siku 10 tu kuielekea tarehe 4 ya mwezi wa 11 ambapo mtaweka maagano yenu ya milele pamoja na Kristo. Kwa maana nyingine tunasema mnaenda kufunga ndoa na Kristo. Hebu tuambieni mnajisikiaje na mmejiandaaje kuipokea siku hiyo? Karibuni Sister Sara, karibu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo amenijalia kwa kufikia hii hatua ya kuweka nadhiri za milele. Nina furaha sana.
Kwa namna ya pekee niweze kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, hasa nimshukuru kwa zawadi na neema ya wito katika haya maisha ya utawa. Ninajisikia furaha na neema ya pekee kutoka kwa Mungu kuwa ameniwezesha kunifikisha katika hii hatua ambayo nitaamua kwa hizi siku chache zilizobaki kufanya au kufunga nadhiri za daima ili niweze kuishi kadiri na mapenzi yake.
Binafsi ninawiwa deni kubwa moyoni mwangu la kumshukuru Mungu kwa tunu hii ambayo amenitunukia. Nina furaha kubwa, lakini furaha hii imejaa hofu. Lakini na imani kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza.
Kwa kweli ninayo furaha kubwa kwa siku ambayo ninayoisubiria siku 10 kuanzia sasa. Kwa kweli kutoka moyoni ninayo furaha na namuomba Mungu ile hatua ninayoenda kuichukua siku ile iweze kuwa mafanikio na niweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu na kuishi nadhiri zile ambazo nitakazoziweka mbele ya Mungu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazoendelea kunijalia mpaka hadi wakati huu ninapoenda kuweka nadhiri zangu za daima. Ninasikia furaha sana moyoni, lakini furaha hiyo ina hofu ndani yake kidogo. Lakini kwa neema za Mungu namuomba aendelee kunilinda na kuniongoza niweze kuwa mwaminifu kuziishi nadhiri hizo, kujifungamanisha naye milele, ili basi niweze kufikia utakatifu.